Omwami. Sasa ko, hii ndio chai. Hii chai kamili kabisa bwana.
Khwenye khumbola mbu tsing'ombe tsiosheranga mbere katsula.
Umanyire nanunuanga maziwa kwa mzungu. Niliacha kukamua last month. Sasa hii maziwa kununua. Mwanefu. Maziwa refu. Refu. Afadhali kunywa strungi.
Mwami yiyametsa wamenya khubusera. Khandi busera bwelitaka bulamo sukari.
Umanyire afadhali kunywa busera. Afadhali uji.
Lakini ko endi nende likhuwa linyasinjia omwami. Huyu mtu anaitwa Elijah. Elijah mwami. Roho yangu haimpendi. Roho yangu haipendi huyo mtu kabisa. Sijui nitafanya nini. Nikimwona nataka tu yani kutapika kabisa.
Sasa Andrea mwanefu, Omundu kama Elijah. Elijah kundu kwa ujinga, okumesi. Kunyala kunyasi akili kweli mwanefu. Ah, wanawe.
Wakhebirira wesuli omulevi.
Tawe.
Amazi kolucheka kabere kakhuyiranga khukhunyola nokwire mumuchera.
Tawe. Lakini seshendi kama Elijah ta bwana. Kati mwando la homo, lakini Elijah ali too much. Elijah ali too much.
Haya, nyinyi si mwende salama. Na mubarikiwe. Haya. Matilda. Matilda.
Habari yako Pastor?
Sasa mzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Hey, neno ya leo limenibariki sana, nashukuru.
Amen, amen, amen. Nilikuwa nataka ni kuongeleshe kuhusu huyu mzee wako.
Pastor, haki huyo mzee nimejaribu kumuongelesha nikashindwa. Hata pesa za kwenda ulevini sijui anatoa wapi.
Sio hiyo maneno, sio hiyo, hapana.
Sio, unamaanisha nini?
Hizi siku zimepita, mzee wako amekuwa akienda kwa mabaa, anakunywa pombe, halafu kisha anakuja kunidai mimi ndio nilipe.
She? Kwa nini sasa? Kwani wewe ndio mtuma akunywe, si ndio?
Sio hivyo, sio hivyo.
Ni hivyo unamaanisha aje? Ebu nieleze nielewe. Bwanangu anawezaje kuwa yeye ndiye anaenda kulewa na wewe ndio kulipa?
Amekuwa akinitishia. Unajua kuna dhambi nilifanya na akajua. Na sasa baada hiyo nikaomba msamaha kwa Mungu. Lakini bado ananitishia tu.
Ukoaje lakini kama
Niko poa Mira. Pole lakini.
mi ni big girl. Hmm? Niko sawa. And by the way, how is Josh?
You mean ule wa sideburns? Ako poa I think.
Unapenda kunichokoza sana. Unamaanisha nini you think?
Sijaongea na yeye tangu aende. Hata amesahau mimi ni sister yake.
Pastor, kila mtu hutenda dhambi. Hata yeye venye anakufanyia hivi tayari ni dhambi. Na ukiomba mbele ya Mungu msamaha inafaa usahau.
Lakini ile dhambi nilitenda ni dhambi ya aibu. Sasa akinikumbusha hivyo na mimi sitaki aende akatangaze kwa watu vile nilifanya, kwa sababu yeye tu ndiye anajua hiyo dhambi. Naona akinitishia natishika tu.
Haki huyu mzee ako na tabia mbaya sana. Wacha nikimbie nyumbani niende kumkomesha hiyo tabia.
Nisaidie tafadhali.
Na naomba msamaha Kwa niaba yake. Msamee Pastor.
Tutamsamea na tutamuombea.
Sawa, nashukuru.
Haya, asante kwa kunifanyia hiyo maneno.
Barikiwa.
Barikiwa pia wewe.
Ah, Cindy wangu.
Elijah tunatofautiana kwa shamba. Shamba. Unajua Elijah alininyang'anya shamba. Akafanya ujanja akaenda huko kwa serikali, sijui aliongea na watu gani. Wakaandika hiyo makaratasi. Sasa hiyo imekuwa yani hiyo title deed nataka ichunguzwe. Ni bei.
Sasa unataka tufanye aje? Nikusaidie aje yani?
Ule mtu tulienda kuona siku ile. Ile mambo ya unakumbuka August. Umesahau?
Shioso.
Shioso. Shioso.
Shioso kazi rahisi sana hapo. Sasa unataka nikusaidie aje?
Lakini kuna mtu ameniambia Masanganjira ni sharp.
Amasanganyira tawe. Amasanganyira la kutangasia. Anakusaidia, anakutangaza. Fadhali Shioso. Shioso ni
Kusiokolo Shioso.
Bora saa olende Amapesa.
Kadi ho.
Sasa unapanga twende lini?
Nataka tu vile tuta yani kumuona ni akili.
Bora na mapesa noli tayari nokutsia.
Ekwa.
Umbako shidita.
Weze Mwaka kuere kwera makunia makataru.
Sawa mwana.
Unajua ile tao kwa busy sana. Sasa itabidi tu umemuelewa.
Lakini aliniambia atakuwa anapiga kila siku.
Unajua kama sometimes plans haziendi vile si tunaziplania. Na hiyo ni life. Utajifundisha tu pole pole.
Mira. Sasa uko salama?
Niko sawa, asante.
Haki nilisikia kilichokufanyikia. Na najua umeogopa sana. Lakini nataka ujue ukihitaji chochote, na namaanisha chochote Mira, usisite kuja kuniuliza, sawa?
Sawa, asante, lakini niko sawa kabisa.
Najua inashtua, lakini usikuwe na mafikirio mengi.
Aki Mama Josh, utanifanya nianze kulialia hapa kama mtoto mdogo.
Lia Mira, lia. Mimi ni kama mamako na sipendi nikiona mambo kama haya yakikutendekea. Sawa.
I promise. Nikihitaji anything nitakuja kwako directly.
Sawa Mira. Nimefurahi kusikia uko salama.
Mam, nini mbaya?
Wananiita gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa.
Nyasaye wanje, naomba tu nifike nyumbani salama.
Baba Josh, Baba Josh.
Baba Josh. Do I know wewe na wewe? Do I know you?
Josh amelewa. Baba Josh.
Akanipiga fala. Ay, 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 ay. Comrades.
Baba Josh amelewa. Baba Josh amelewa.
Sio ngoyo bwana.
Wale wazee wa nduru ndio hao.
Eshingo mle koya na lowa bwana.
Sawa sawa.
Yaani amenya malua.
Bese.
Ona hii gunia ndio hii hapa.
Kumere. Lahuo.
Si ni kawaida yake, hiyo ni kawaida yake. Huyu nasikia tu kumtandika vibaya kabisa.
Aki mimi sijui. Engorwa, mzee mzima kama huyu hana kitu kingine ya kufanya, kukunywa tu pombe.
Mimi nakwambia huyu anastahili tu viboko, sio kitu kingine. Hata bibi yake amechoka na yeye.
Habari zenu wangwana.
Mwanaume kamili, msasa wa tuga.
Wewe nakuuliza, eh? Uoni mbele? Mbona unakaa kwa barabara?
La punga hewa.
Punga hewa na punga hewa. Hakuna hewa huko kwenu?
Ni kama mate amemalizia hewa yote huko. Haiwezi enda.
Proti, wewe ni poti. Usiingilie bibi yangu.
Unaita nani poti?
Poti. Unaita nani poti? Bwana nitakugonga. Rasa yeye kwani iko nini? Hata nikufia tu. Khano kala fote isa ino. Kwanza nini? Hata nini mnamalizia hewa? We.
It was so sudden na ni kitu haijaifanyika.
Bwana daktari, inaonekana kama huyu mtu hataki kuonekana kabisa. Kama inafika muda kwamba anafika paka hospitali, anataka kumwataki huyu mtu. Unaona mtu yuko sawa kweli?
Clearly this is a murderer, and to think of attacking the nurse first. Very smart move.
Nakuulizaje? Hujaona mtu yoyote ambaye unamshukushuku pale hospitali, yani mtu ambaye kidogo, yani ukimwona yuko wasiwasi kidogo?
Everything happened so fast hata sikumbuki. Ilikuwa tu kama flash machoni mwangu.
Kusema kweli huyu mtu mimi ananila kichwa sana. Iwapo siku nikimkamata atanijua mimi ni nani. Yani hatopenda kabisa.
What if we involve the police? Juu sasa imekuwa riski.
Ai, hapana hapana. Tulia. He? Mimi nataka hii kazi niifanye mwenyewe vizuri. Nataka wanakijiji wote wanijue kwamba mimi Chief Matata, hata polisi wajue kwamba hili jambo mimi halijanishinda.
Bwana Chief, kila mtu anajua unafanya kazi nzuri, but sometimes help comes a long way.
Sikiza. Ikiwa hili jambo mimi litanishinda kisawasawa, basi nitawa involve police. Lakini ikiwa bado, wacha kwanza nikabiliana nalo. Sawa? Lakini wacha kwanza tukamsikize Mira vile anasema. Sawa?
Of course, after all, yeye ndiye alikutukumbana naye. And by the way, Linda aliamka.
Aliamka? Basi nisubiri kidogo.
Sawa.
Tuongozane.
Sawa.
Moto. Nani yako hapo? Niko na spray na siogopi kutumia. Moto! Hepa! Moto!
Hawa mafundi wanakuja saa ngapi huku? Okay, sawa. Shiko.
Eh?
Madago alikuwa hapa jana?
Alikuja akakunywa lakini hakulipa.
Asipewe tena pombe kwa madeni. Hatufanyi biashara ya hasara hapa, sawa?
Lakini mwako kan kaweza ambisana. Ko. Kutisanga ena ini.
Ne biashara
Kwa pombe.
Kile malota we. Ndisa ne biashara linda khaisimisa sa ndizanga.
Ko. Kwa pombe. Nenda ukunywe. Unakunywa ukijificha. Tutajua tu.
Piko. Big Mama yuko?
Ako huku nyuma.
Au nasa niitia tafadhali.
Sawa.
Hey, ha! Mwanamke bomba. Namna gani bwana?
Leo sijui kutanyesha mihogo ama mahindi.
Relax. Sijakuja mambo ya mvinyo.
Ni biashara gani imekuleta hapa? Maanake hapa tunadili na pombe tu. Hizo biashara zingine huko nje.
Very good. Kwa sababu hapa nimekuja biashara.
Oh. Haya sawa, keti chini basi.
Asante.
Shiko.
Njoo hudumie Andrew.
Nilikuambia relax. Eh? Usio na haraka ya kulewesha watu.
So ni biashara gani imekuleta hapa kama si pombe?
Ah. Good. Very good. Hapa nimekuja biashara.
Ongea basi, sina wakati.
Niko na deal.
Ongea, hakuna time.
Hii hapa ni ya huyo mlevi wako wa regular.
Hizi nini umeniletea hapa wewe mzee?
Nataka umwekee dosi kidogo tu, alafu ache yenyewe ifanye kazi.
Mimi mambo ya uchawi sitaki kabisa. Hebu nitolee mazinga umbo yako hapa.
Nataka umwekee kwa kinywaji huyo Elijah akija, alafu nami si mkono tupu takutengeneza.
Yaani ukiniangalia vizuri mimi nakaa ule mfuasi wako wa kumaliza wanakijiji.
Sikiza, sio mimi. Nataka uongee kwa sauti ya chini. Hii deal ni ya chini ya maji.
Nitajuaje kama wewe si serial killer ambao unasumbua wanakijiji? Ukaniumizia mfanyakazi wangu hadi akapoteza fahamu.
Sio mimi. Na hata sitaki Elijah aumie. Nataka tu apoteze fahamu na awe mwenda wazimu kidogo kidogo hivi.
Andrew, nitakwambia kwa mara ya mwisho. Ondosha hii mwili yako hapa na kanyage kubwa kubwa utoke huko hadi nje.
Sasa ukali na wanini? Na hata wewe unawamaliza kwa pombe hiyo yako.
Kama ningekuwa nawamaliza biashara yangu isingekuwa ya waziwazi hivi. Toka hapa ama nikuite vijana wangu saa hii.
Useless.
Kwenda.
Ai, na umekasirika.
Ana ibintu bibi mkarimu yani
Au umekasirika sana, umekunywa.
nenda kuborera.
Ah.
Maulana atanikomboa. Wananiita gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji wote wataniimba,